Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, ukiniita hivyo unakuwa hujakosea. I hope kabisa tunakutana tena ndani hapa hapa ndani ya The Code. Mama Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee, na mimi naiendeleza kazi kama ifuatavyo. Na siku ya leo kodi yetu ya kwanza inafunguliwa na mnyama Lil Wayne pamoja na Drake. Bwana Lil Wayne yeye ameshare kupitia mtandao wake wa kijamii kutokana na ile tabia ambayo watu wanafanya inayochukiza watu weusi. So Lil Wayne yeye amesema kupitia ukurasa wake wa Instagram akimzungumzia zaidi Drake, lakini pia akijizungumzia yeye mwenyewe namna ambavyo anachukizwa na watu weusi pale ambapo alipokuwa anasoma, lakini mpaka sasa hivi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Lil Wayne yeye ameandika ujumbe mfupi ambapo unahusu taarifa hii hapa. Lil Wayne yeye ametaja sababu ambazo ana uhakika watu wengi wanamchukia Drake, lakini pia alisimamishwa kwenye mahojiano moja kituo cha radio, alisema kutokana na rangi ya ngozi ya light skinned, ambapo watu wana muonekano huo huwa wanachukia watu weusi. Lil Wayne alienda mbali zaidi na kusema hiyo ndio inaenda hadi kwenye historia ya Marekani, ambapo hata kipindi anasoma alikuwa akiwachukia watu wenye muonekano huo. Hiyo ni story ya kwanza. Kodi yetu ya kwanza inafunguliwa na mnyama Lil Wayne. Kodi yetu ya pili bwana inasimamishwa na semaji la timu ya Simba, si mwingine hapa nazungumzia Ahmed Ally. Yeye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Ahmed Ally ameandika ujumbe ambao ni kama dongo hivi amelitupa sehemu. Sasa haijafahamika ni sehemu gani ambapo ametupa lile dongo. So kupitia ukurasa wa Instagram yeye bwana Ahmed Ally ameandika maneno yafuatavyo. Ni haya hapa ambayo nakupitishia na nakusomea sasa hivi. Anasema kwamba ukisikia kukimbilia polisi ndo huku. Mtoto wa kiume anakimbilia kushtaki, tulia upambane. Mimi ndio maana akinichokoza na muangalia tu, maana namjua ni kiumbe dhaifu. Hilo ni kama dongo ambalo amelitupa Ahmed Ally na haijafahamika amelitupa ni wapi. So watu wengi wanajihusisha na baada ile ugomvi wake yeye na Haji Manara. So hatujafahamika kama ni dongo lile amelitupa moja kwa moja kwa Haji Manara au ameamua tu kulitupa. Haijafahamika mpaka sasa hivi, si tunaweka pending. Hiyo ni kodi yetu ya pili ambayo inasimamishwa na semaji la timu ya Simba Ahmed Ally. Kodi yetu ya tatu inafunguliwa na Mnyamwezi Juma Jux. Nafahamu kabisa Juma Jux bwana, yeye baada ya mafanikio mazuri aliyopata kupitia Enjoy ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz. Sasa bwana, mwaka huu 2024 Juma Jux ameposti kionjo katika ukurasa wake wa Instagram, nyimbo yake mpya ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. So kama utakuwa umepita katika mitandao ya Juma Jux, unaweza kuwa umekutana na kile kitu ambacho mimi nakuzungumzia sasa hivi. Ni kionjo fulani ambapo Juma Jux kimuonyesha akiwa anacheza ngoma yake mpya. Hiyo ni kodi ya tatu ambayo nakufungulia sasa hivi. Kodi ya nne inaenda moja kwa moja kwa Dulla Makabila. Inafahamika kabisa Dulla Makabila yeye bwana, siku ya leo ameitwa katika kituo cha polisi pale Oyster Bay. Sababu zilizofanya kuitwa pale katika kituo cha polisi hazijajulikana ni sababu gani, lakini bwana, kama unavyojua polisi ni sehemu salama kabisa. Tuna hope kabisa ndugu yetu Dulla Makabila atakuwa ameitwa sehemu salama kabisa na mambo mengine yataenda kama yanavyotakiwa kwenda. Lakini bwana, na inafahamika kabisa Dulla Makabila bwana, wengi wanasema kwamba sababu ambaye ameitwa polisi ni baada ya kushtakiwa na Haji Sunday Manara, lakini yeye Haji Sunday Manara bwana amekana akisema kwamba yeye hawezi kwenda polisi na hajampeleka polisi. So kwa wale watu ambao wanahisi kwamba Haji Manara amemshtaki polisi, yeye Haji Manara amekana kabisa. Hiyo ni kodi ya nne. Kodi yetu ya tano, unafahamu kabisa mtandao wa Google bwana, yeye ameonyesha orodha zile timu ambazo tatu zilizofuatiliwa kwa mwaka 2023. So timu ya kwanza ni Al Nassr ambayo anachezea striker kutoka Ureno, huu si mwingine ni Cristiano Ronaldo. Lakini timu ya pili ni timu ya kikapu ya mpira ambayo inajulikana kwa Los Angeles Lakers. Lakini timu ya tatu ni Inter Miami ambayo anacheza striker kutoka Argentina, si mwingine ni Lionel Messi. So hizo ni kodi tano ambazo nimekuandalia siku ya leo. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, Mwiba Master, Talented Killer. Thank you.